إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر، يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe katika al-Firdaus al-A'la pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, anayezungusha kichwa na kupeleka macho katika jawanib mbalimbali ndani ya ulimwengu huu tunaoishi ndani yake, akiangalia ahwal za Waislamu, aona ama ataona kuna mashakil mingi ambayo kwamba yanawakumba, na katika mashakil kama hayo ni lile ambalo kwamba wamepitia ndugu zetu na bado wanaendelea kupitia Gaza, na vile vile ndugu zetu Sudan, nalo ni tatizo la aljua, njaa. Adui amegeuza haki asili ya mwanadamu ambayo kwamba ni kupata riziki na chakula, kuifanya ni adaa, kifaa cha mazungumzo na makubaliano. Na hii imejulikana katika tarikhi kama as-silahu al-akhdar ama green weapon. Kwa tutakapotaka kupata ikhda ya shuub, tunapotaka watu watunyenyekee, watupigie goti, wawe madhaifu na wenye kuanguka chini yetu, tuwaeke njaa, kwa sababu inapofika amri katika haja ya kula atakubali chochote kutoka kwetu. Na siku zote wanasema kilma na karari na uamuzi ni cha yule mwenye kulipa bills. Yoyote yule atakayegharamikia kile chakula, basi ndo ataamua nini cha kufanya. Na kama wanavyotuambia maulama, at-tajwi' yuaddi ila tarkiya, Siku zote ukiwekwa njaa utarukuu, utamuinamia tu yule ambaye kwamba anakuweka njaa. Na ndio maana maulama waliotangulia walikuwa wakituambia, man lam yakul min fa'sihi lam yantiq min ra'sihi, yoyote yule ambaye kwamba chakula chake hakitatokamana na shoka lake. Ikiwa riziki yako haitokamani na jembe lako, riziki yako haitokamani na mkono wako na jasho lako, hujilishi wewe mwenyewe, wasubiri unyoshewe mkono ulishwe. Asema lam yantiq min ra'sihi, mtu kama huyu hawezi kuzungumza kutoka kwa kichwa chake, kwa maana atazungumziwa, atapangiwa, atapelekeshwa, madamu anailipa bills ni mwingine. Silaha hii haikuanza kutumika juzi na jana, imetumika miaka mingi huko nyuma. 1845 pande za Ireland waliwekwa watu njaa na serikali ya Uingereza, wakanyimwa chakula, wakafariki watu milioni 1 kwa kupitia njaa. Wakati wa vita vya ulimwengu vya pili, Second World War, wale wanaojulikana kama Nazis waliweka watu wa Leningrad njaa kwa muda wa siku zaidi ya 700, zaidi ya miaka miwili. Wamewazunguka, wamefunga watu na njaa, wakafa watu kwa njaa 1,100,000. Leo ukisikia watu Sudani maelfu wamekufa kwa njaa, ama Gaza maelfu wamekufa kwa njaa, hizi ni idadi ndogo sana, zimepatikana kubwa zaidi katika siku za nyuma. Sasa hapa unakuja kujiuliza maswali mingi, kwa nini watu wawe watakufa na njaa? Je, kuna uhaba wa chakula katika huu ulimwengu? Manake kile tunachokisoma katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu anatuambia waqaddara fiha aqwataha. Mwenyezi Mungu amekadiria akaweka kwa kipimo katika hii ardhi chakula. Sasa ikiwa Mola ametuambia chakula kitakachotoka katika ardhi kinawatosha walioko juu yake katika binadamu, kwa nini katika kila watu wanane kuna mmoja analala njaa katika huu ulimwengu? Yani daily watu milioni 800 katika huu ulimwengu wanalala njaa. Kwa nini lifikie hilo na kuna kiwango cha kutosheleza? Wanasema ngano inayolimwa ama vunwa, ngano inayovunwa kwa mwaka katika hii ardhi ni tani milioni 700. Kiwango kinachoweza kutosheleza wakaazi wa dunia hii yote, na bado kukapatikana ziada isipungua tani milioni 10 ya akiba. Sasa kama kuna kiwango chote hichi na ziada, kwa nini watu wafe njaa? Utashtuka pale utakapokuja kujua kuwa kuna kampuni kubwa kubwa zinatupa ama kumimina maelfu na maelfu ya tani za ngano katika bahari, na zimwagwe kule baharini, lakini zisiwafikie watu. Wana hatari. Taib, swali litakuja hapa, sisi kama Wakenya tunalima na kuvuna ngano kiasi gani? Ni percentage ipi ambayo kwamba twajivunia wenyewe na ni percentage ipi ambayo kwamba inakuja kutoka nje? Asilahul akhdar ni pana. Tukizungumzia silaha ya njaa, tukizungumzia silaha ya chakula ni kubwa sana, lakini nakupa mfano tu mmoja wa ngano, kwa sababu vitu vingi vinatengezwa na unga. Utashangaa ukijua kuwa asilimia inayotoka hapa hapa ndani haivuki 30%.
Kwa nini? Na tuna ardhi ya kututosheleza ambayo kwamba ni swaliha liziraa. Leo kuna baadhi ya vitu twaletewa kutoka Egypt. Egypt, ardhi ambayo kwamba inafaa kwa kulima ni 3%, ni 3, ikienda sana ni 5, iliyokuwa ubavuni mwa Nile, kwengine kote ni jangwa. Lakini tunakula vitunguu kutoka Egypt, tunaletewa sukari kutoka Egypt. Yani iweje leo walokuwa na ardhi ambayo kwamba ni 3% tu wanaweza kujilisha wao watu zaidi ya milioni 100, na wakatoa na nje wakaenda wakalisha sehemu kadhaa, na sisi ambao kwamba sehemu kubwa katika ardhi yetu saliha liziraa, ni nzuri, inafaa kwa ukulima, lakini bado tunaleta kutoka nje zaidi ya 70% ya ngano. Utasikia hii imetoka sijui Mexico, hii sijui imetoka Russia, hii imetoka wapi. Ndugu zetu wenye viwanja vya kusaga unga wanashikana wakileta mameli kwa mameli. Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi zao. Lakini swala liko hapa, tutajitosheleza lini? Ikifika wale wamesema kuwa kilioko ni cha kututosheleza sisi tu, hatuwezi kutoa, sisi tutakula nini? Tutabaki mpaka lini twahitajia kwa wengine? So kama umma hatuwezi kuwa na kilima chetu mpaka pale tutakula tunachokivuna, tutavaa na kutumia tunavyovishona na kuvitengeza. Mpaka leo sisi ni vitu vingapi ambavyo kwamba tunavileta kutoka nje? Tusende mbali, jiangalie tu wewe mwenyewe vile ulivyovaa, alafu ujiulize, kanzu uloivaa yatoka wapi? Kofia uloivaa, suruali ya ndani, simu unayotumia, saa. Pengine nikijitazama juu mpaka chini nitapata pengine kofia tu ya kito ambayo kwamba imeshonwa hapa Lamu labda, lakini zingine zote, hii imetoka Dubai, ile imetoka China. Lini tutavaa tunavyovishona sisi wenyewe? Lini tutakula tunavyovivuna wenyewe na tunavyolima wenyewe? Lini tutatumia tunavyovitengeza wenyewe ili tuwe na kilima chetu? Kwa hivyo, man lam yakul min fasi lam yantiq min rasi. Sasa turudi kwa mwalimu wetu Habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, tumuone ametupa mafunzo gani katika kadhia kama hii. Leo ikiwa nchi jirani Sudani imeweza kupatwa na jua, hata sisi kwetu haiwezi kuwa mbali. Sasa tutasubiri ifike tuhangaike, ama tutajipanga na mapema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia akhiru zaman, zama za mwisho, kuna nasiha muhimu sana alitupa, akatwambia faman kanat lahu ard falyalhaq bi ardihi waman kanat lahu ibil falyalhaq bi ibilihi waman kanat lahu ghanamun falyalhaq bi ghanami. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama hizi za fitna, yule ambaye kwamba atakuwa ana ardhi arudi katika ardhi yake. Angalia wasia wa Mtume na tunaoyafanya sisi leo. Mtu anaweza kuwa anamiliki ardhi, lakini akauza shamba yake ili aende mjini akanunue fleti, hata si nyumba, fleti, ananunua hewa, shamba lake analiwa. Mtume anakwambia rudi katika shamba lako, wewe unaacha shamba lako. Leo tumedanganywa na falsafa ya kimagharibi, tukaambiwa utakubali vipi wewe babako babu yako ni wakulima na mtoto wako pia baki kuwa ni mkulima? Nifanye nini? Nende kamsomesha, ama nenda kamsomeshe computer science, nenda kamsomeshe hiki na kile, awe kama watu wengine, atakaa katika ofisi na kompyuta afanye kazi yake. Yule anayekwambia mpeleke mtoto wako kule, yeye anakwenda shambani analima. Amerika inaongoza ulimwenguni kwa kuvuna ngano.
Sasa wewe unatoka kule, unawacha ardhi yako ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia ushikamane nayo, unakuja mjini, unaingia katika maisha ya kisasa, kisha yule yule alokuachisha ardhi yako anakuletea AI, artificial intelligence. Kisha 40% za kazi ziko hatarini. Watu watakosa kazi zao kwa sababu ya AI. Yaani umetumia magharama ukamsomesha mwanao, akaingia ofisini, hakumaliza miaka, anaambiwa baba, huna kazi kwa sababu AI inatutosheleza kufanya kazi yako. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuambia, faman kanat lahu ard, yule atakayekuwa na ardhi, falyalhaq biardhi, waman kanat lahu ibilun falyalhaq biibili, mwenye ngamia aende kwa ngamia wake, mwenye mbuzi, mwenye kondoo aende kwa mbuzi wake, kwa kondoo wake. Nini anachotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kuwa kusalimika katika zama za fitna, katika zama za mwisho, ni mtu kwanza awe mbali na miji, jambo la pili awe na ardhi yake, jambo la tatu ashughulike na mifugo. Ukishakuwa tayari una ardhi yako na mifugo yako, unaweza kulima ukala kile unachokilima ukilima wewe. Umetaka maziwa utamkamua mnyama wako, umetaka nyama utachinja yule uliokuwa naye, utakula kile kile kilichokuwa nacho. Mmoja katika mashehe zetu asema, tulipita sehemu hivi katika jangwa, tuko njiani tuenda masafa marefu, tukapata hivi tent ama nyumba imejitenga, iko mbali kabisa, tukasimama, sema tukaandaliwa andaliwa hapo, sema tukamuuliza yule bwana, mbona waishi mbali wewe? Vitu hivi ulivyoandaa vipata wapi? Asema alhamdulillah, maisha yangu yaenda vizuri, sihitaji mimi kutoka sokoni isipokuwa vitu viwili, sukari na kibiriti, basi hivi vingine vyote unavyoviona kutoka hapa hapa katika ardhi yetu. Mwingine asema tumealikwa breakfast, chai ya asubuhi katika nyumba ya mtu, asema tukienda tukila, asema vote hivi mlivyovila hapa hakuna kilichotoka nje, vimetengezwa hapa hapa ndani ya nyumba. Kwa hivyo ikiwa ni mboga zimelimwa hapa hapa, zimevunwa hapa hapa, kama sijui ni cheese, kama sijui ni siagi, ni maziwa yatoka kwa wanyama wetu wa hapa hapa. Wamefika katika kiwango kinachojulikana kama al-iktifau dhatiyu, kujitosheleza. Na hili ndilo alilolisisitiza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyokuja kuona hapa mbele. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia aliotupa, faman kanat lahu ardhun falyarji ila ardi, na akatuambia katika hadithi nyingine, yushiku an yakuna khaira mali rajul ghanamun, asema zinakaribia kufika zama ambazo kwamba mali bora ya mtu itakuwa ni mbuzi, yani mifugo. Akisema yatba'u bihi sa'fa aljibali wa mawatin alqatri, atakwenda kule majabalini, yani mbali. Alafu kwenye maji, ye haja yake ni mifugo, haja yake ni ardhi yake na sehemu kuna maji, maisha yake yaendelee. Mtume anasema yushiku an yakuna khaira mali rajul, inakaribia kufikia kwa mali bora ya mtu ni nani? Ni mifugo. Kwa hivyo katika zama ambazo kwamba tuishi ndani yake, jitahidi ndugu yangu, akiba yako iwe ni kipande cha ardhi, ni shamba, akiba yako iwe ni mifugo. Anza inshallah na kuku mmoja, si lazima uanze na mambuzi na mangamia. Anza inshallah na kuku moja, lakini akiba yako iweke huko zaidi. Leo sisi tuchezewa akili. Mtu anakuambia bana, angalia, utapitwa na train, utawachwa wewe na train. Kwa hivyo nini cha kufanya? Akwambia ulimwengu unakwenda kubadilika, tutatoka katika banknotes twende katika cryptocurrency. Hii pesa inaenda ikibadilika. Hizi pesa tunazozitumia hizi zitapitwa na wakati, tutakwenda katika al-umla raqamia, cryptocurrency. Kwa hivyo anakwambia nenda kanunue Bitcoin. Tusikize vizuri? Nenda kanunue Bitcoin. Bitcoin ni ya nani? Akwambia aloanzisha ni Mjapani anaitwa Satoshi Nakamoto. Sawa, yuko wapi Satoshi Nakamoto?
Nimenunua Bitcoin kwa maelfu ya dola, kesho imekuja imefungwa, namshika wapi mimi Satoshi Nakamoto? Kwa hivyo kuwa makini, usipelekwe katika akiba tunazoelekezwa na ulimwengu wa kimagharibi. Msikize Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia akiba muhimu katika zama hizi ni gani. Kwa hivyo yushiku an yakuna khaira mali rajuli ghanamun, inakaribia kufika zama ambazo kwamba mali bora ya mtu yatakuwa ni ghanam, ni mbuzi, ni mifugo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ametufundisha kama umma wake kitu kinaitwa al-iktifau dhatiyu, kujitosheleza, ili tusifike pale pa kunyoshewa mikono, pa kupangiwa. Leo dola nyingi zinalazimishwa kukubali hata katika mabunge ndoa za jinsia moja, kukubali LGBTQ na uchafu, kila sampuli ya uchafu unaokuja katika ulimwengu wa kimagharibi, na hawana budi kukubali kwa sababu wananyoshewa. Kuna misaada wanapewa kila mwaka, wakikataa watakatiwa. Sasa ili ubaki na maadili yako na dini yako, ni lazima kwanza wewe mwenyewe unajitosheleza. Tumwangalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiingia Madina amefanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Makka, ameingia katika mji wa Madina, amehamia Madina na muhajirina 450, na pale Madina kuna ansari 500 ambao kwamba wameingia katika Uislamu, watu 950 katika wakazi takriban 8,000 mpaka 9,000 Madina. Yani ni percentage ndogo, zungumzia kama 12%. Kitu alichokifanya kwanza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujue ni kiongozi ambaye kwamba alikuwa na maono. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kufanya feasibility study. Hebu hii Madina ikoje? Watu hapa ni sampuli gani? Personality zao, shakhsia zao, biashara zinazofanywa ni zipi? Masoko ni gani? Mtume hakuwa tu mtu hivi hivi tu. Alikuwa ni mchumi, economist. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye maono, anaona mbali, na amelieleza hilo Mola Subhanahu wa Ta'ala walipomkejeli mushrikuna wakasema, mali hadha rasul yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, ana kipi cha ziada huyu mtumi? Anakula chakula, mwanadamu kama sisi, anakula kama tunavyokula, wayamshi fil aswaq, na anatembea katika masoko. Kwa hivyo walimtambua wale mabwana kuwa mtume anatembea katika masoko, na si kutembea kwenda kufanya window shopping. Anakwenda kufanya biashara, nunua, uza. Na tunajua safari ya mtume za kibiashara kama zilivyoelezwa katika sira. Masoko makubwa makubwa, kuna Dhil Majinna, Dhil Majaz, soko Ukadh, masoko makubwa makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kufanya biashara. Kwa hivyo anafika Madina, anaanza kupiga macho kwanza, haya masoko yaliyokuwa hapa ni gani? Anapata soko kubwa ni soko la Banu Qainuqa. Banu Qainuqa ni moja katika makabila matatu ya Kiyahudi yalikuwa kiishi Madina: Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Banu Quraidha. Akilitizama lile soko, anaona maduka 300 ndani ya soko lile yanayouza silaha na dhahabu yanamilikiwa na Yahudi. Unajua maana yake nini? Ni kwa uchumi wa mji uko katika mkono wa adui. Sasa hawa Ansari hawa Ausi na Khazraj waliokubali Uislamu wana dori gani katika uchumi wa Madina? Akiwaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapigana miaka 120 Ausi na Khazraj, wameuana, damu zinamwagika, roho zinatoka. Na nani anayewapiganisha? Ukirudi ukiangalia maduka 300 yanauza dhahabu na silaha, ushajua nani anayewapiganisha. Anawachochea. Yahudi anamwingia huyu, anamwambia hukumbuki wewe yaumu Buath. Yaumu Buath ni katika siku ambazo kwamba kumepatikana vita vikubwa kati ya Aus na Khazraj na kulikufa watu wengi na zikamwagika damu nyingi. Anaanza kumchochea, hukumbuki wewe mjombako, sijui babako aliuliwa na fulani, mpaka kunatoka mapanga. Huyu anatoa panga anasema yala al-Aus, na yule mwingine anatoa panga anasema yala al-Khazraj. Wanataka kupigana. Mtume anawaambia ajahiliyatun wa ana baina dhahranikum, mtakurudi katika jahilia na mimi niko kati yenu.
Dauha fa innaha muntina, wachaneni na hii fitna, ni fitna yenye kutoa harufu mbovu. Sasa yule wakili wa sheitani Yahudi alikuwa akiwachochea huyu na huyu, inna shaitana yanzaghu bainahum, anamtia maneno huyu, anamtia maneno yule, damu inachemka, silaha inatoka, watu wataka kupigana. Na wakati unataka kupigana unahitajia silaha. Silaha utaitoa wapi? Utakwenda katika duka la silaha ambalo kwamba anaiuza nani? Yahudi. Kwa hivyo yeye amekaa amani, uchumi wote unaelekea kwake, nyinyi mwapigana, yeye uchumi wake unapanda juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya muakha kati ya Aus na Khazraj, akawapatanisha, wakawa hakuna tena Aus na Khazraj, ni Ansar. Kisha akafanya tena muakha baina almuhajirina wal ansar, akafanya undugu kati ya muhajirina waliokuja kutoka Makka na Ansar watu wa Madina. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ashalisoma lile tatizo la kiuchumi, alichokifanya nini? Aliweka soko bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, akawaambia hadha sukukum, hili ndio soko lenu, hakuna kwenda kwa Banu Kainuka. Maana yake kwanza mujitosheleze nyinyi wenyewe, pili mzunguko wa pesa ubaki hapa hapa kati yenu. Kwa nini ukafaidishe adui? Ule mzunguko ubaki hapa hapa, zisitoke zile pesa zikaenda kwa adui. Mtume akaeka soko, litamfurahisha Yahudi hilo? La. Ka'b ibn al-Ashraf akatoka akaenda akaamrisha lichomwe na likatwe katwe soko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Daima watu wabaki chini yao, wasifike kujitosheleza. Mtume alipopata habari kama hiyo, alitoa maneno akasema, la adribanna lahu suqan huwa aghyada lahu minhu, anijui huyo, nitamwekea soko kubwa zaidi litakalompandisha hasira zaidi. Hili limempandisha hasira, sasa namwekea kubwa zaidi. Mtume atafanya nini? Mtume akaeka soko kubwa zaidi, akamwambia hadha suqukum fala yuntaqasanna minhu wala yudrabanna fihi bikharaj. Vitu viwili, hakuna kulipisha tax hapa, lakini na vile vile hakuna kupunguzwa. Nini maana hakuna kupunguzwa? Liwachwa kwa ukubwa wake, kila mmoja atakayekuja na bidhaa zake ana nafasi ya kuuza. Taib, kusiwekwe tax kwa nini? Kwa sababu wale mabedui wanaokuja kutoka nje ya Madina wakija na bidhaa zao, wakijua hapa hakulipishwi tax na kule katika soko la Banu Kainuka kunalipishwa, watakuja huku, ndo faida yao iwe kubwa. Angalia siasa anayotumia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo katika miji ambayo kwamba imeendelea ulimwenguni ni Dubai. Sheikh Zayed alitumia siasa kama hii, akawaambia makampuni makubwa makubwa ulimwenguni, njooni muinvest hapa, miaka 10 sitowalipisha kitu. Miaka 10, miaka 10 simepita, watu wamekwenda wamejenga, wameinvest, baada ya miaka 10 ameendelea kuchukua dharaib. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia njooni hapa, hakuna kulipisha mtu tax. Anaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kuweka duka. Yaani usije ukafunga tenti yako ukasema mimi nauza tende hapa. Kwa nini anakataza hilo Rasulullah? Kwa sababu wewe ukishajua una duka utalala paka mchana. Unajua mimi nitakapoamka mimi nina sehemu yangu. Lakini ukijua anayerauka ndo anayeshika nafasi, utarauka. Anatufundisha kile alichosema, burika li ummati fi bukuriha, ummati wangu umebarikiwa katika kurauka. Rauka uende ukatafute baraka. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza katika soko lake parking. Usijaze nafasi hapa kwa wanyama, wanyama weke kando kule, kila mmoja apate nafasi yake. Na wewe umemaliza bidhaa zako, nenda ile sehemu imfae mwingine. Kwa hivyo akaweka kawaid Rasulullah, misingi katika soko lake kwa muda wa miaka mingapi? Mitatu. Uchumi wa Madina uko katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyolea maswahaba zake, hivi ndivyo anavyotaka sisi ummati wake tuwe. Lakini kwa nini leo sisi ndo tunashika mkia katika uchumi? Leo unapokwenda katika miji yenye Waislamu, kama katika miji ukisikia sijui Majengo, kokote nenda Mombasa, nenda Nairobi, angalia mtaa waitwa Majengo, uangalie hali yake ilivyo. Kokote ambapo kwamba ndo kuna Waislamu wengi, utaona ndo hali zao ziko duni. Na tarikhi yetu haisemi hivyo.
Leo katika takwimu za Umoja wa Kimataifa ndani ya Afrika kuna watu milioni 348 wanaishi chini ya hati ya ufukara, yani hawapati hata dola 1.5 kwa siku. Riziki yao ni kutoka kwenye mkono kwenda kwenye mdomo. Kipindi kile cha Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa sita, al-Khalifa Rashida, alipomtuma Yahya ibn Said Ifriqiya, kipindi hicho ni pande za Libya na Tunisia. Yahya ibn Said anachukua zaka za ile sehemu zote anampelekea Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz amwambia Mtume alivyotuamrisha, tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, zaka zinachukuliwa kwa matajiri wa ile sehemu kisha wanapewa maskini wa ile sehemu. Kwa nini unatoa zaka zako kutoka Afrika unazileta huku? Yahya ibn Said amwambia hakuna anayestahili zaka huku, wote wanatoa hawapokei. Sasa ikiwa kipindi hicho ndani ya Ifriqiya watu hakuna anayestahiki zaka, tumekwenda kombo wapi? Pamoja na mawarid, resources ambazo kwamba tuko nazo, ukizungumzia sijui minerals, ukizungumzia maji, ukizungumzia ardhi ambayo kwamba inasilihi kwa ukulima, hili kara ama hii continent ambayo kwamba tunaishi ndani yake ndo tajiri kuliko zingine zote ulimwenguni, lakini hali za wenyewe ndo mbovu zaidi kuliko kwingine kote ulimwenguni. Zinakuja dola kubwa kubwa, zinafanya nahbu, zinaiba, zinachukua vitu, zinachukua madini, zikikimbiza na ili ifanye hivyo inatengeza utesi na vita, alafu inawamiminia silaha, piganeni nyinyi kwa nyinyi, uaneni nyinyi kwa nyinyi, khairati zenu sisi tutazichukua. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka soko lake kwa muda mchache, akaweza kuimiliki ile ekonomi ya Madina mpaka inafika mwaka wa 5 ama wa 6 Hijiria, Maka wanakufa njaa, Makureshi hawana chakula. Aliyewasaidia katika chakula ni Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahibati fillah, tuna haja ya kuamka, tuna haja ya kufungua macho, tuna haja ya kuisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya upekuzi na ya kupata mafunzo ndani yake na kuyafanyia kazi katika maisha yetu. Ikiwa wengine leo wanapigwa na silaha ya juu ya njaa, kwa njaa, hatujui na sisi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, hatujui na sisi tutafika huko lini. Kwa hivyo jisekuwe na mapema, jihifadhi na mapema, eka akiba yako katika ardhi, katika shamba, eka akiba yako katika mifugo, jitume. Hakuna ulofa katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anamwendea alikuwa akimwambia, chukua hili, nenda kakate kuni, mchukue huyu mbuzi, nenda kamuuze, alafu tutashare faida. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akiwahimiza kujituma, akiwahimiza kufanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر.
أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن أول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع سور القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واقض الدين عن المدينين، ووسع على عبادك المقلين، وتب على العصاة والمذنبين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت ناصرها على من عاداها. اللهم اشف منا المرضى واجعلنا كما ترضى. اللهم نجح الطلاب وألهمهم الحكمة والصواب. اللهم ارزقنا حسن الثبات حتى الممات، وحسن المسير حتى المصير. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في السودان، اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.